Achia takukabidhi madhabahu. Baba wa mbingu na nchi, nakushukuru Mungu wa mbingu na nchi ambaye umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi hadi majira haya tunaenda kuhitimisha. Asante kwa ajili ya mchungaji mwenyeji, asante kwa ajili ya mama mchungaji, asante kwa ajili ya viongozi wa kanisa. Wewe ndiye Mungu muumba mbingu na ardhi, na wewe ndiye Mungu uliyekalisha madhabahu mahali hapa, na Biblia inasema nuru yang'aa gizani na giza halitoiweza. Ninaomba Bwana wa majeshi ukapate kuonekana kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akalikamate anga mahali hapa, akakamate ardhi ya mahali hapa, akakamate kila pande za mahali hapa, kila roho ya giza, kila roho ya ibilisi, kila roho ya uchawi, kila roho ya uganga, kila roho iliyo kinyume nawe, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaitowesha kwa damu ya mwana-kondoo, kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ninaomba Bwana mkono wako wa baraka ukawe juu ya watu wa kanisa hili. Ninaomba uponyaji na miujiza. Ninaomba nuru yako ikapate kutamalaki, na kila pando ambalo hujalipanda Baba katika maeneo ya Bwana naling'oa kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Maana Biblia inasema kila mahali mtakapokanyaga nyayo zenu mmepateka, nanyi pamekuwa penu. Kwa uweza wa Roho Mtakatifu ninaondosha mbegu zote za ibilisi, ninaondosha mbegu zote za malkia wa pwani, ninaondosha mbegu zote za Beelzebuli, ninaondosha mbegu zote za ibilisi, ninaondosha mbegu zote za wachawi, waganga na walozi, fataki na mafundo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondosha roho ya mpinga Kristo, ninaondosha roho za maajenti, ninaondosha roho ya Bari Yesu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya mwana kondoo ninaliweka kanisa hili mikononi mwako. Waliofanya kazi Bwana ukabariki kazi ya mikono yao, waliofanya biashara ukabariki biashara zao, walio wagonjwa Bwana ukawaponye, walio ambao wana amani ukaachilia amani, ambao Mungu wa mbingu na nchi uchumi wao umeyumba, mkono wako Bwana ukabariki kazi ya mikono yao. Tazama, ni wewe Mungu ulisema asiyetaka kufanya kazi na asile chakula. Naomba Bwana ukabariki kazi zao. Ninaomba Bwana ukavute wateja kwenye biashara zao, maana Biblia inasema ya kwamba mtu hawezi kuja asipovutwa na Baba. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaliweka kanisa hili mikononi mwako, nikiomba uliongeze kiidadi, kiroho na kiuchumi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaomba Bwana ulete viongozi ambao Bwana waliopo na wengine Jehova watakaoifanya kazi ya injili kwa moyo, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, watakaokuwa na mzigo wa kuyafanya yale ambayo yanatoka kwako kupitia watumishi wako. Ninaweka ratiba za ibada mikononi mwako. Ninaomba Bwana